Mambo mambo, I hope mko poa. Yes, watu wangu, nilikuwa tu napitia pitia kitu hapa, naangalia vile nchi jirani, nchi zingine huku nje vitu wanapitianga, as far as freedom is concerned. Naona wa hii kuna watu wanaumia hapo. Sisi kule Kenya hatujui freedom. Hatujui freedom kitu ya maana sana. Unless mtu mwenye ako jela ama mtu mwenye ashaenda jela ndo ajue freedom inamaanisha nini. So nilikuwa tu naongea na msee tu wa Asian side huko. Kutoka Korea. Namuuliza kama yeye anaweza tembea nchi. Wajua hapo ni hata anachukua tu bike anavuka tu nchi ingine. Lakini nchi ingine iko secured sana huko, huwezi akiingia na hiyo nchi jirani ndani. Na policy hizo nchi mbili inakuanga tukishika mtu wenu hakuna kumkujia. Itabidi tumfanyie kenye tunataka. Na wanakuwa wameagree hivyo. So naona as far as tunapigania wale nchi jirani pia wanafaa jipiganie. Uganda pia hawana freedom. Tanzania, by the way, wa Tanzania mnafaa mtuheshimu sana. Wanafaa tuheshimu kwa sababu sisi ndo tunawasaidia kupigania freedom yao, kwa sababu sasa ndo wamekuja kugundua hii hawananga freedom. Oh, ukianza kuongea unatandikwa hivyo. In the next standard unauliwa, then inamaanisha huna freedom. Alafu kitu kama democracy, msio hiyo jina democracy, hakuna democracy. No. There's no, kama hakuna freedom of choice inamaanisha hamna democracy. Kama sorry, hamna. Nyinyi ni kama huku Uarabuni. Huku ni monarch. Huku mkubwa akisema stima off, which is hawasemangi, but akisema ni right ni right, left left. Hakunanga ati oh hapana, oh human rights ni hakuna kitu kama hiyo. I think hizo vitu tu ziachie tu Europe na US. Hao tu ndo wako na ka democratic right. Although kana kwanga sometimes misused. Pia wanatumianga force. Wakiamua kutumia force pia hao. Si mnakumbuka France venye walifanya? So acha nirudi hapa kwa huyu rafiki yangu Mkorea. So nililearn kitu yenye si kuijua, but pia utalearnia hapa. Unajua South Korea, yeah, South, no, North Korea. North Korea, watu wangu, kama kuna any let's say international sports zina happen, Olympics, si mnaonanga North Korea pia wanakuja ku participate. Msifikiri ati hao wenye wana represent hiyo nchi wakwangi na kale kaakili ka ama nisirudi huko. Wanakuwa nayo, lakini guess what? Sheria ya North Korea inakuanga wewe umeenda kurepresent huko nje kama sportman, wewe ndio represent na urudi, ushinde ushinde, wewe rudi. Ba ile siku utaifikiria kuhepa, sheria yako inakuanga tutachukua familia yako yote including your grandparents, mama yako, kila mtu. Every single day tutakuwa tukiwapunish hadi ile siku utarudi. Usiporudi tutawapunish hadi wakufe. Hiyo ndio itakuwa sheria. So you can imagine wewe na shosho yako kila asubuhi, wewe ukikula breakfast kwenye huko kwenye umepotelea, yeye anatwangwa huko akimwagiliwa maji na kuka yako na mzazi wako. Sometimes wengine hata ni wagonjwa, wanatandikwa hadi ile siku wewe utairudi, ndo hiyo punishment inaisha. Na ukirudi punishment nilisikia unafungwa for a certain period of time, na hiyo ukifungwa nasikia una kuwa punished na either unapigwa ama, but they will make sure like umesikia uchungu, then they will end up killing you. Nilisikia hivyo, na hakuna mtu anaweza ingilia ziono, hata hatujuangi nini endeleanga huko. Alafu huko wanakwanga na timing za internet, wakaona timing za yes, which is access to social media ya huko, si ya nje. So watu wa North Korea wajuangi nini na happen huku nje, okay? Venye tu pia sisi hatujui nini endelea huko ndani, pia wajuangi nini endelea huko. So the moral of this story ni wewe ukiwa ikaa mahali tunaweza ongelea president wenu, unaweza ongelea anything about nchi yenu, unaweza chukua simu yako uandike kitu tusi mtu kwa mtandao, just juanga umeblessiwa na uko kwa nchi yenye iko huru, na hiyo freedom itumie vizuri sana, kwa sababu hapa nje kama mi nikiwa hapa kuna kitu siwezi andika, kuna kitu naonanga hapa naweza andika, but najua nikiandika hivi within 2 minutes nimekujua. So wacheni kulia ati oh freedom oh nini.
Tunakapitia but tutasuluhisha hizo, lakini tuko na freedom. Acha niwaache. Umelearn kitu about North Korea huko unajua. Yes, nao wanaendelea poa as per president wao wanaendelea poa. Anasema watu wake wa complain. Anyway, nilisikia hata gazeti ya huko before iandikwe hata headline anything, the approval lazima ikuwe imetoka wapi? State. Lazima aonyeshwe, waambie tunataka kuweka hii. Si news, tunataka kusoma hii. Ni kama kitambo pia Kenya ilikuwa hapo, wakati kama ni news zinasomwa lazima muanzie na mtukufu rais. So North Korea bado wako hapo. But all in all, anyway, thank you for watching. Kama huja subscribe, subscribe. Nilipata shadow ban kwa YouTube, nilifanya makosa makosa, so hawa recommend video zangu sana, but hope watanitolea. And every day keep on trying something maze, lakini si kutusi watu kwa mtandao, usi misuse freedom, sio? Try something else positive, kenye kitu itakuja kusaidia, isaidie watoto wako na isaidie nchi na jamii. Alright? And one day you never know.